William, huu ni usiku wa manane na Simba Sports inafanikiwa kuondoshwa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni robo fainali ya tano ambayo wanasimba mlikuwa mmeichoka na kuitaka nusu fainali. Al Ahly apewe heshima yake.
Al Ahly anatakiwa apewe heshima yake. Kwanza mimi kwa upande wangu ni matokeo ya kuumiza na ni matokeo ya kukatisha tamaa sana, hasa kwa timu yetu Simba Sport Club. Tumeona tumecheza robo finali pia, lile jina la mwaka robo nadhani leo tunaliasisi rasmi kwamba tunakubali kuitwa mwaka robo kwa sababu tunafanana na robo finali. Mechi ilikuwa ni ngumu sana, lakini unaona ubora. Sio kwamba Simba hatutamani kwenda nchi ya ahadi, tunatamani, lakini uwezo wetu lazima tukiri kwamba ndio umeishia pale. Nafasi ambazo tulizichezea nyumbani tukashindwa kwenda kuwin goli ndio zimekuja kutuhukumu hapa. Walau kama tungetoka nyumbani na matokeo ya goli walau mbili au tatu, leo tungekuja hapa walau kupaki basi, lakini unaona ubora wa National Ahly ameweza kwenda kuiamua, ameenda kuweza kuiamua mechi. Kila nafasi ambayo ameitumia wameweza kwenda kuwin goal. Mimi nadhani kwa upande wangu hatujakata tamaa. Turudi sasa, tuje tujiandae mwakani walau tuweze kuziandaa timu zetu vizuri. Wachezaji ambao tuliokuwa nao tuna haki ya kuishia robo finali, sio wachezaji ambao wanaweza wakatuvusha daraja hili kwenda daraja lingine. Siku zote ukiwekeza 500 utapata 500, ukiwekeza bilioni 1 utapata bilioni 1. Kwa uwekezaji wa Simba na kikosi chetu hatuwezi kwenda nchi ya ahadi, lazima tukubali kufa ili kusudi twende peponi.
Wapo ambao walizungumza ukweli kabla hata ya mchezo wa hii leo ambao tayari umeshaondosha kwenye michuano hiyo, na wengi waliupinga ukweli huo kutokana na kuwa na mechi mkononi kwamba haijakamilika. Imekamilika, imekuonyesha kikosi chako ulichonacho hivi sasa ni cha aina gani, na kama yanatakiwa kufanyika maboresho yazingatiwe maeneo yapi hasa, yakiwa ni maeneo muhimu kwenye kikosi cha Simba Sports.
Changamoto ni kwenye ushambuliaji. Tuna Pa Umar, tuna Fred Michael, bado sio wachezaji ambao wanaweza wakatuofa kitu fulani. Bado wachezaji wetu ni duni sana. Issue kubwa mimi ni mbele pale kwenye ufungaji. Hatuna yule mwanaume ambaye anaweza akaamua matokeo. Unajua kwa matokeo haya hapa unaona National Ahly ni mchezaji tu mmoja anahitajika aibuke shujaa ili kusudi aende akakuokoe. Kwa hiyo issue kubwa Simba ni kwenye ushambuliaji pale. Natakiwa tupate striker, top quality striker, sio mastreka wa kuungaunga, sio mastreka wa mafungu kama nyanya au bamia. Hawa hawawezi kutupeleka nchi ya ahadi. Tumepigana na mamba nyumbani ambako naweza nikasema nchi kavu. Tumeenda kule mto Naili na kwa ni vigumu sana kupigana na mamba nchi kavu ukamshindwa, alafu utegemee au utaenda kumpiga mamba nchi kavu kwenye maji, kwa sababu ndo himaya yake na ndo sehemu ambayo amezoea pengine kuishi kuliko sehemu yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Hivyo wanasema it is not over until is over. Mapambano bado yanaendelea. Tunarudi kwenye ligi yetu kwenda kuja kupambana pambana, walau tujiweke kwenye nafasi nzuri sasa hivi, kwa sababu tumefeli kimataifa. Tukija kwenye ligi yetu pia tukimaliza nafasi ya pili, nadhani mioyo ya wanasimba wengi itakuwa imepoteza sana matumaini. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu wazidishe nguvu kwenye ligi kuu, tuje tuwini na tujiweke katika nafasi nzuri, kwa sababu pia ni mara tatu kama tunaenda ni mara tatu sasa kuishia nafasi ya pili kwenye ligi yetu. Kwa hiyo pia nadhani matumaini pekee ambao wanasimba waturudishie, walau watusogeze hata turudi nafasi ya kwanza, pengine kuchukua ubingwa inshallah.
Mechi zimechezwa ukiachilia mbali ya saa 5 ambayo ninyi mmemaliza, lakini kuna walioanza. Umeishuhudia mechi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa namna ambavyo umeitazama mechi, umetazama dakika zote 90, Young Africans alikuwa anastahili kutinga hatua ya nusu finali.
Alikuwa anastahili, lakini unaona ubora siku zote timu kubwa imeonyesha ukubwa wake na timu ndogo bado imeendelea kuonesha udogo wake. Alikuwa na performance nzuri sana ndani ya dakika 90, umeona wamecheza, wamejaribu kuzitumia nafasi lakini imeshindikana. Nadhani mimi naweza nikasema bahati haikuwa upande wao. Wamepambana sana, mpira ulikuwa ni mzuri sana pia, walitengenezea Mamelodi Sundowns pressure, lakini mikwaju ya penalti ikaja kuamua ubora wa Ronwen Williams. Siku zote ninavyosema ukiwekeza kitu kikubwa ndio kinakulipa. Ubora wa Ronwen Williams ndio umekuja kuamua matokeo hayo. Ndio maana hata mwanzo nilikuwa nasema Yanga kwenye mechi nani, Mamelodi Sundowns kwenye mechi hii ana option mbili, kwamba akishindwa kukufunga kwenye dakika 90 kutakuwa kuna kizingiti kingine cha Yanga kwenda kusogea. Ronwen Williams leo ndio shujaa wa Afrika na ndio kipa bora.
Bora wa Afrika. Hawa watu wakina Williams ndio watu pekee ambao wana akili kubwa sana. Yanga alistahili ushindi, lakini zile mechi za nyumbani, of course ugenini inakuwa ni ngumu sana kushinda, lakini Yanga amecheza vizuri, lakini zile mechi za nyumbani mimi ndo kilio changu. Yanga alipata nafasi nyumbani, nafasi karibia 7, 1 against 1 zilikuwa karibia 2, kama ubora wa Mzize au Kennedy Musonda wangeweza kwenda kuwin, alafu kule ugenini unaenda kwa performance ya leo Yanga inaonyesha kabisa kama hata angepata goli moja lilikuwa linaweza kumvusha, lakini madaraja ya wachezaji wetu ndio wanatufanya tusiende nchi ya ahadi. Mbinguni huwezi kwenda kwa gari, lazima uwe na matendo mema ndio uende mbinguni. Kwa hiyo vikosi vyetu, wachezaji wetu ni wadogo, hawawezi kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Lazima tukubali kusajili masajili mazuri, lakini kwa hapa walikofikia Yanga pia tunawapa kongole kwa sababu lengo lao lilikuwa ni hatua ya makundi. Kwa hiyo hapa wamepiga hatua 4 mbele. Kwa hiyo pia tunawapigia makofi kwa sababu wao kwenye mechi ya leo hawakuwa na wakupoteza. Sisi mimi kwa upande wangu Simba bado naidai, lakini kwa Yanga kwa performance yake alivyocheza na hata malengo ambayo amefikia, mimi nadhani siwadai.
Goli la Stefan Kiazizi ilikuwa linahitaji VAR.
Lilikuwa hitaji VAR, lakini magoli kama hayo tumeona hata kwetu hapa. Hilo ndo nasema tuwe na la kujifunza. Unajua sisi watu VAR iko, mimi nadhani kwa upande wangu iko sahihi sana. Tuliona Max pia Nzengeli, Yanga walishangilia sana goli la Max ambalo liligonga mwamba likarudi, nasema malipo hapa hapa duniani. Ukizoea vya kunyonga na wewe vya kuchinja ndio hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu lilikuwa sio goli kwa sababu halikuruhusiwa. Mimi namuamini sana refari, ndio maana talila la Chamanzi japokuwa alikuvuka mstari, lakini unaona refa lilita kati likawa goli kwa sababu halikukubaliwa kwa macho. Kwa jicho la tatu unaona, unaweza kuona kama mpira umedunda ndani ya mstari kwamba lilistahili kuwa goli, lakini wao watu wa mpira, wao watu ambao kwenye VAR wanaona labda asilimia kadhaa pengine ule mpira au kumaliza shape yake yote kuvuka kwenye mstari, kwa sababu wanasema sasa hivi teknolojia za mpira kwamba mpira unatakiwa umalize shape yake yote. Pengine walivyoangalia kwenye VAR hawakuona kwamba imemaliza shape yote, na kama ilimaliza basi na wao pia walishai kuwanyonga hapa, nadhani CEF goli dunda nje ya mstari, mwamuzi akalita. Kwa ukizoea vya kunyonga vya kuchinja pia uwezi.
Kwa lile ni unaona ni sawa tu walichofanyia.
Sio sawa kwa sababu ya Utanzania, lakini kwa usimba wangu naona ni sawa pia, kwa sababu pengine wangeenda kelele zingekuwa nyingi, wanasimba tungeshindwa kuishi kwa raha. Pengine sasa hivi pia bado wanajitutumua, wanaona kwamba wamekufa kishujaa, wamefungwa wanasema, ila kwa mbinde.
Ushiriki wa robo fainali kwa Simba na Yanga klabu bingwa Afrika umekufunza nini mara baada ya timu zote kuondoka?
Kwanza mimi kitu ambacho nimejifunza kwamba mtu yeyote mdogo anaweza akaja akafanya maajabu makubwa sana. Umeona performance ya Yanga, Yanga tuliibeza sana kwamba itaenda kule itapasuka. Baada ya hapo tukaja sisi wenyewe ambao tulikuwa tunaibeza tukaja tukabadilisha maneno. Kwa hiyo kwenye nadhani klabu bingwa kama utasajili kitu chako vizuri na wachezaji wako vizuri, baadaye wanakuja kulipa vizuri. Ndio maana unaona kwa mfano Yanga tulikuwa tunaibeza sana, lakini unaona sajili zake wachezaji ambao alokuwa nao wameweza kwenda kuwin, wameweza kwenda kucheza vizuri. Pengine angekuwepo Pacome Zouzoua, pengo lake limeonekana, pengine labda kuna chochote kitu kingetokea, pengine Khalid Aucho, lakini pia waliocheza hawajacheza vibaya pia. Kwa hiyo mimi anawapa kongole. Kwa Simba yangu mimi hapa nimejifunza kwamba lazima tusajili. Yaani issue yangu mimi kwa Simba ni lazima tusajili, kwa sababu sisi robo finali ndo maisha yetu. Hatuwezi yani hata kusogeza hatua moja kila miaka zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo issue ya kujifunza ni kwamba wachezaji ndo wanaotuangusha na sajili, hasa kwa viongozi. Viongozi wanatusajilia wachezaji wa bei rahisi rahisi. Mwina Kaduguda pia alikuwa sawa kusema hawa wachezaji wakina Pa Umar kutandika pale wanapatikana. Hiyo ni wazi kabisa. Kwa sababu ukiangalia profile zao sio kwamba kuna Mtanzania ambaye hawezi kukupa kitu ambacho anakupa Fred Michael au ambacho anakupa Jobe, ambacho anakupa Babacar Sarr. Ni kwa sababu tu wako nje, wametoka kwenye nchi ambazo zimeendelea kimpira, pengine nchi za nje, ndio maana tunawaimba sana, lakini bado ni wachezaji wa kawaida. Kama tungesajili vizuri kwa National Ahly, Ahly sio ile hali ya miaka 5 6, mpira wao bado wenyewe ni wa kawaida, bado ni mpira wao wa kujivuta. Kama unawekea kweli full booster, pengine Yanga kama angecheza na National Ahly kwa hatua hii, kwa mpira ambao wameucheza Mamelodi Sundowns kule kwa Mamelodi Sundowns, Yanga angeweza kuwini. Bado Ahly inacheza, lakini bado inajivuta vuta sana.
Mimi nikushukuru sana, nikuache ukapumzike. Maumivu ni makubwa.
Asante sana.